Hallelujah.
Waweza kuona ndugu mzuri, ana huduma nzuri, anaweza kusimamia kazi yoyote mmempa vizuri, lakini katika hiyo kazi hata imaliza mpaka kwaze mtu.
You may send a brother, a good brother, he has a very good service. He may be able to do any work you give to him very well. But then in that work, he'll never finish until he offends someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mzuri anaweza kusimamia jambo fulani hata mseme ndio, lakini katika huduma hiyo utaona mpaka atie kwazo.
He's a good sister. He may do something and you say you are all pleased. But then in that service, you find that he has to put an offense.
Hata watu wakiondoka wanasema na ndugu yule mbona
And when people go away, they say, what about that brother?
anasema msiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, katika misiba, katika shida, msiwe makwazo.
He says it's not an offense of anything of any kind. In offenses, in problems, you should not be offenses.
Msiwe kwazo, ni dhambi kubwa sana hii.
You should not be an offense of anything. It's a great sin.
Unapokuwa mtu wa makwazo utaona na huduma nzuri lakini haina baraka.
If you are a person of offenses, you find that you have a good service, but then you have no blessings.
Maana umefanya kazi nzuri, hata wandugu angao huko waendako wakumbuke dada yule, ndugu yule, ndugu yule ajuaye kufanya jambo kama lile, lakini wasindikiza na kukwaza,
But then you are doing a good work. Even brothers, wherever they go, they remember that brother and that sister. That brother who knows to do that work. But then eventually you end with an offense.
unatia watu dhambini.
You are putting people into sin.
Haya imekuweje tena ndugu kama Michael kutafasiri kote?
Then how comes this brother? All this translation. Huh?
Kumbe ni mtu wa hivi.
And again, he's a person of this kind.
Hata walikuwa wanawaza wa kutupatie manusu,
They were even thinking of giving you something.
wanasema nikienda huko huyu nitamletea koti na suti angaa atafasirie.
They say, when I go there, I'll bring him a coat, a suit at least to use it in translation.
Lakini ukishuka hapo,
But then when you go down, huh?
Mungu nisamehe,
May God forgive him.
kumbe ana huduma nzuri yenyewe kabisa.
He has a very good service.
Ndio utasema mimi bwana natumikia Mungu na sibarikiwi.
That's why you say, I'm serving God, but then I'm not blessed.
Maana una mahali ufuati Yesu mtu wa makwazo.
Because you're a person, you have a place where you're offending people.
Ni mhubiri kweli, lakini nikishuka hapa ni mtu wa makwazo, mtu wa mizaha.
He's a preacher, yes. But after that, you're a person of offenses. A person of
Haleluya.
jokes.
Hata watu wanasema imekuweje tena?
Even people are surprised with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utafika mahali useme na mimi mbona nimerobana nani mimi?
That's why you reach a point and say, who bewitched me?
Oh, wandugu wana upendeleo.
Oh, God has favoritism.
Kazi yote tena hawanioni.
All the work I'm doing, they're not seeing me. No.
Wandugu kutendea mema wanafanya kuamriwa na Bwana Yesu.
A person who does good, they are just commanded by Jesus Christ.
Sasa Yesu amewazuia.
So Jesus has stopped them because you have refused to follow Jesus.
Maana umekataa kumfuata Yesu. Yesu hakukwaza mtu.
Jesus never offended anyone.
Alipotukanwa hakutukana mtu.
When he was insulted, he never returned the insult.
Yeye hakukwaza mtu Bwana Yesu.
He never offended anyone, that is Jesus.
Alichunga na makwazo.
But he took care of himself with offenses.
Alifuata Mungu Baba asiye na makwazo.
He followed God the Father, who is not an offense of anything.
Hata umekesha kwa mpango ya kando.
Even if you go into extramarital affairs, but then the rain comes to all and everyone has planted.
Tena mvua imenyesha wote wamepanda mahindi. Yeye hachukii mtu yeye.
He doesn't hate anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yeye anadumu kupenda watu.
God knows how to love people, even those who are insulting him.
Hata wale wanaomtukana. Mvua leo imenyesha kwa watu wote wenye mipango ya kando.
Today the rain has come to everyone. Those who are in extramarital affairs, but then he loves all people.
Yeye anapenda watu. Mbona wewe wachukia mbaya?
Then why are you hating the evil ones?
Na Bwana Yesu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
And Jesus is saying, seek diligently to have peace with all men and the holiness without which you cannot see God.
na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana. Ni Yesu anasema hivi.
It is Jesus who is saying that.
Unapokuwa na amani na mtu hata amekukwaza, hivyo umefuata Yesu.
If you have peace with someone who is offending you, that way you are following Jesus.
Anasema ndio.
He's saying, come.
Lakini akuonapo umesimama wachukia mtu, hivyo umemwacha.
But when he sees you stopping and you are hating someone, that way you are forsaking him.
Hata alikuwa akupeleke kwenye nuru ya mema,
He was maybe take you to light of good things.
anasema shauri yako sasa, anakuacha maana wewe umemwacha.
Then he says, that's upon you now. He's forsaking you also because you have also forsaken him.
Naye alisema ukiniacha nami nitakuacha, na ukinirudia nami nitakurudia.
And he said, if you forsake me, I also forsake you. And if you return to me, I also return to you.
Leo mrudie Mungu, umwambie Bwana, nimekuacha, nilianza vizuri nikakufuata, kukutumikia kwa upendo, kutoa kwa upendo, kuungama dhambi kwa upendo, kutii mume kwa upendo, lakini nimefika mahali nimekuacha Bwana Yesu, nimejaa chuki, nimejaa vita, Bwana unisamee.
So today return to God and tell God, I forsaken you. I began very well. I followed you, but I reached to love, took you to love, confessing my sins with love, obeying my husband with love. But then I reached a point, I forsook you, Jesus. I'm filled with bitterness. I'm filled with fighting. Oh Lord, forgive me.
Na utatoka hapa na baraka.
And you leave this place with a lot of blessings.
Yesu haongozi mtu gizani, anaongoza mwanadamu nuruni.
Jesus does not get anyone to darkness. He guides human beings into light.
Lakini mama nyumbani mara umekasirika, mara kicheko, huna upendo wa kuendelea.
But your mother in the house, at one time you're offended, another time you're laughing. You have no continuous love.
Hata mume anashangaa, na mke wangu huyu leo amecheka, kesho amenuna.
Even the husband is surprised. And this is my wife, today laughing.
Kesho amenuna.
Tomorrow she's annoyed.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Umeacha Yesu leo, wafuata, kesho umeacha.
You are forsaking Jesus. Today you are following, tomorrow you are forsaking.